Tupo na Steven Mguto ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya ligi, tukiendelea kuyaangalia mawili matatu juu ya uongozi wake wa miaka 10 ndani ya bodi ya ligi. Lakini pia tukumbuke Steven Mnguto alipata nafasi hii akiwa Coastal Union ambayo alikuwa kama mwenyekiti wake. Ili uwe mwenyekiti wa bodi ya ligi lazima uwe mwenyekiti wa club ya Premier League. Sasa hebu tuangalie Coastal Union. Mwenyekiti, Coastal Union unaiachaje? Na utumishi wako ulikoma hapa juzi kati baada ya uongozi mpya kuingia madarakani, na uliona haina haja ya wewe kuendelea kugombea tena, ikiwa ni maamuzi yako binafsi.
Ndio. Yeah.
Unaiacha Coastal Union kwenye nafasi gani na ipo kwenye hali gani kwa sasa?
Yeah, Coastal ni kwanza ni timu ambayo naipenda maisha yangu yote. Naipenda mno. Na hutaniona mimi nikiwa nashabikia timu nyingine. Labda timu hiyo nikishabikia imekuja kwenye uzalendo zaidi. Labda inawakilisha nchi au namna gani, ndio siku hiyo nitashangilia. Lakini vinginevyo mimi bado nitabaki na moyo wangu bado utabaki kwa Coastal Union. Kwa hiyo Coastal Union ni timu bado ina struggle katika kuhakikisha wadhamini, inapata wadhamini. Lakini hatupoi kiasi hicho, tunajitahidi, tuna vitu vifuatilia na kujaribu kuomba, kwa sababu nimesema hapo huwezi kupata udhamini kama huna wasta bwana. Siku zote lazima wana wasta ndio uweze kupata udhamini. Na sana sana ni hiyo kwamba timu yako ifanye vizuri. Sasa Coast na imani bado kwa mipango ambayo tumeiacha, na imani kwamba tutaweza kufanya vizuri kwa sababu
Ni namna gani uko karibu na uongozi ambao umeingia madarakani?
bado niko karibu na uongozi. Nipo karibu na uongozi, lakini katika nafasi ya tuseme ushauri, sana sana ushauri. Wajua ukiwa karibu sana na uongozi, unapokuwa kiongozi siku zote kuna wanaokupenda na wasiokupenda. Unaona? Sasa ukiwa umeondoka hivi, wewe unashauri kitu kizuri sana. Utaambiwa huyo mnamuona tena kaja waingilia wenzie. Hebu ache wenzio waende. Lakini yule anayepokea ushauri ndiye ambaye anaelewa kwamba huyu bana ananiambia nini, na mara nyingi natoa ushauri wangu kwa mwenyekiti wangu kumuelezea kile ninachokiona, na yeye mara nyingi anakipokea na huwa anakifanyia kazi. Kwa hiyo bado niko karibu na uongozi, sitaiacha timu yangu, na chochote ninachotakiwa kukifanya nitakifanya.
Mafanikio gani unayaona umeyapata ukiwa ndani ya Coastal Union?
Mafanikio nikiwa na Coastal Union, kwanza kwa miaka yote niliyoichukua Coastal. Mimi nimeanza Coastal nikiwa makamu mwenyekiti. Yeah, makamu mwenyekiti, mwenyekiti wangu alikuwa Ahmed Aurora. Na sikuwa napenda sana niwe kiongozi. Sikuwa napenda kwa sababu saa nyingine unaona kwamba hawa watu wananielewa au hawanielewi. Kwa hiyo kuongoza kwangu mimi ni nani hii? Ni kuombwa. Niliombwa, na hiyo ni baada sisi tumekwenda kucheza mechi za qualifying Arusha, tukafungwa sijui karibu goli 7. Unaona, na Mbagala Market. Kila mtu kule akasema, "Hey bwana hata." Unajua ukishafanya makosa viongozi ndio wanatakiwa kujibu. Kwa hiyo uongozi wetu sisi watu wa Tanga ni wastaarabu fulani hivi. Ukifika mahali hapo kila mtu anasema jamani, ngoja tuwapishe wenzetu nao wafanye. Kwa hiyo ndicho kilichofanyika, ndio tukaingia kwenye uongozi, tukapambana, timu tukaipandisha mpaka sasa. Kwa hiyo ile tumeishaipandisha ligi kuu, tukapata nani hii, tukaweza kupata basi, tukapata udhamini wa Tanga Cement, tukapata basi Costa, ndio gari la kwanza. Wakati huo mimi niko makamu. Kwa hiyo sifa zimwendee mwenyekiti wangu Aurora, ndio alikuwa mwenyekiti wakati huo, husifiwi makamu. Kwa hiyo tumeenda hivyo, timu ikawa na misukosuko, tukarudi tena, kurudi tena, naondoka.
Naacha basi jipya. Mimi nikiwa mwenyekiti ndio nimeinitiate hivyo vitu vyote, na basi jipya tumepata. Na pia tumepata kiwanja ambacho tutatengeneza kiwanja chetu cha mazoezi, na labda huko tunakokwenda mbeleni itakuwa ni kiwanja chetu cha kuchezea mashindano, lakini pia tuna intend tutengeneze hostel ambao wachezaji wetu watakaa na nini. Lakini pia club house ni jengo letu. Hatukupanga, ni jengo letu. Kwa hiyo hilo nalo tunatafuta mbia, kuna plans za kutafuta mbia ili tulijenge some stories ambayo litakuwa ni kitega uchumi. Kwa hiyo viko vitu.
Na wakati huu ambao unaondoka ndo msimu ambao COASTAL UNION inatoka kushiriki mashindano ya kimataifa. Hii ilikupa hamasa gani ndani ya utawala wako?
Tulipopata nafasi ya kushiriki ya kimataifa, tulikuwa na matumaini sana kwamba sasa tunaanzia hapa tunakwenda mbele. Lakini bahati mbaya sana, ukishiriki kimataifa inahitaji hela nyingi sana. Na tulipata pesa, tulisaidiwa, lakini pia zimetuacha na makovu ya madeni. Kwa hiyo hii ikaturudisha nyuma kidogo, lakini tukasema hapana, tutapambana ili tuweze kupata nafasi ya juu. Of course ligi haijakwisha, lakini matamanio ya nafasi ya juu hayapo. Kwa hiyo sisi tunaimarisha timu ili next season tuanze vizuri kabisa tukiwa na nia yetu kubwa. Ya kwanza lazima tupate nafasi hizo za juu 4. Cha pili tuifanye ni desturi kushiriki mashindano ya CAF mpaka finali. Sorry, ya CRDB FA mpaka finali. Safari hii hatukujipanga vizuri, lakini next season nadhani tutajipanga. Tumewachia jukumu hilo uongozi mpya, nadhani hili litatamatika.
Ilikuwa ni rahisi kwako kusema sitagombea au kwa kuna influence yoyote?
Hapana. Hapana. Unajua sisi COASTAL UNION utamaduni wetu, walikuweko viongozi wetu wengi sana huko wamepita, wakina mzee Peter Fair, akina nani. Uongozi wa Coast ilikuwa watu tunaangaliana machoni. Sasa tunasema wewe naeka, wewe utakuwa mwenyekiti wetu, wewe utakuwa katibu. Ndio ilivyokuwa. Masuala ya uchaguzi haya yalikuwa, yani nimeyaona miaka ya hivi karibuni, lakini we were doing just like that, na kweli tunakuwa na viongozi madhubuti. Kwa hiyo mimi ilipofikia nikajiona nimekaa sana, na kwa kiasi yani nimeachieve karibu vitu vingi. Sijafikia mwisho, lakini naona kwa nini nisi mtu mwingine asijaribu. Kwa hiyo tukakubaliana na watu hao wanaoni support, na tukasema wacha tuende kwa njia hii tuone wengine. Bahati nzuri mwenyekiti ni mtu aliyekuwa makamu wangu, kwa hiyo anajua falsafa yangu na yeye ataongeza na zake, na tutaenda hivyo. Na uzuri kitu alichokipata yeye ni kwamba tumebadilisha katiba yetu. Katiba yetu ni kwamba mwenyekiti anakwenda na nani hii na mgombea mwenza. Kwa hiyo yule mgombea mwenza hapigiwi kura. Kwa hiyo hapo mtakuwa wote mnaongea lugha moja.
Stephen MNGUTO, mwenyekiti wa bodi ya ligi COASTAL UNION, rais wa Federation Wallace Karia naye ni mdau wa COASTAL UNION. Uwepo wa watu hao wakubwa wawili kwenye mamlaka ya soka, wengine wakawa wanaona kama Coast itakuwa inapendelewa. Kelele kama za hii mlikuwa mnapambana nazo vipi?
Ya, kulikuwa na kelele nyingi. Na ukipata mafanikio naambiwa rais Coast, mwenyekiti wa bodi Coast, unaona? Lakini hapo hapo kuna wengine wanakuja yani rais Coast, mwenyekiti Coast, halafu timu yataka kushuka daraja. Umeona? Sasa sisi tulikuwa tunaonyesha uadilifu wetu. Hatukuja pale Coast kuongoza Coast.
Tumekuja pale ili tuweze kuziongoza klabu zote zipate mafanikio. Kwa hiyo ili swala la kusema sijui nipendelee Coast kwa sababu mimi ndio kiongozi mkubwa, kusema kweli na hofu ya Mungu, hivyo vitu kuwa sivipendi. Unaona, lakini inapoonewa kusema kweli nita loud voice nasema jamani, at least kuwe na fairness. Watu watapata tabu kuandaa hizi timu, na kuna wakati mpaka waandishi wenyewe wanasema jamani, hakuna timu inaoonewa kama Coastal Union. Na tupo, Karia yupo, mimi nipo. Lakini kitu tunachojifunza ni kusema kwamba hebu tuhakikishe tunatengeneza timu nzuri. Hiyo ndio solution. Hakuna uchawi, hakuna nini.
Ilikuwaje ikija mezani kuna kesi ya Coastal Union na wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya usimamizi wa ligi?
Unajua kikubwa tunaongozwa na kanuni. Na kanuni zetu ziko wazi sana. Lakini a gentleman siku zote anakwenda na ile nani hii ile kwamba kukataa mgongano wa kimaslahi. Kwa hiyo makamu wangu anakuwepo, anakuwa anaendesha kikao. Ikiisha issue ya Coast, narudishiwa kiti changu, naendelea. Ndivyo tunavyofanya.
Unakurudi huku unakuta tayari Coast imebabuka kwenye maamuzi.
Kama imebabuka kwa halali sawa. Sasa wewe unakwenda pale unaonekana unamwaga mwaga vitu kiwanjani nani, mimi nitalitetea jero? Siwezi kulitetea. Nasema hapa nani hii sheria ichukue mkondo wake. Lakini ikija kitu cha kusingiziwa na ambacho hata mimi mwenyewe najua kimesingiziwa, nitawaambia muombe review.
Uwanja wa CCM Mkwakwani umekarabatiwa na eneo kubwa ambalo limekarabatiwa ni eneo la pitch. Inakuwa tofauti kabisa na pitch ambayo ilikuwa inaitumia Coastal Union wakati kabla haijakarabatiwa. Na uwanja ule obviously utakuwa tena unatumika kwa maeneo hata ya mazoezi, na maana utakuwa ni uwanja maalum wa mechi. Mliacha legacy gani wakati unatengenezwa uwanja huu kupatikana uwanja mzuri wa mazoezi ambao utaendana na quality ya uwanja wa Mkwakwani?
Ya, ndio nikakwambia kwamba katika vitu ambavyo naacha kwamba kuna uwanja tunao. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Ummy, ndio aliye, nakwambia kila kitu kinahitaji wasta. Kwa hiyo wasta wa Ummy ndio umetusaidia sisi tukapata kile kiwanja. Unaona? Kwa hiyo kuna wakati tuliamua kabisa kukishughulikia, lakini tukajikuta tena tuna mambo mengi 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 ya kufanya. Kwa hiyo kuna mtu ametupromise nani hii nyasi, na kuna nadhani hata hizo mbegu tumeshazipata tayari, sijui. Kwa hiyo inachobaki ni sisi kuweka efforts katika kutengeneza ule uwanja. Tulishausafisha na nini, lakini tena unakuta kwamba hufanyi kitu chochote kingine, majani yanaota, panarudi vile vile. Kwa hiyo hiyo sehemu tunayo na tutaitengeneza iwe kiwanja kizuri sana cha mazoezi. Pale Mkwakwani hatutaweza kufanya na hairuhusiwi. Hairuhusiwi kiwanja cha mechi kufanyiwa mazoezi. Kwa hiyo kile tunakiondoa kabisa. Kwa hiyo tunaweka efforts zetu zote katika kuhakikisha kwamba tuna nani hii, tunapata kiwanja chetu cha mazoezi na kizuri.
Dunia imetoka maeneo mengi siku hizi hawataki viwanja vya mechi kufanyiwa mazoezi. Is it? Na sisi bado kanuni zetu zina encourage clubs kutumia viwanja vya mazoezi, viwanja vya mechi kwenye mazoezi. Kwa scenario kama ya juzi ya iliyotokea uwanja wa Mkapa, kwa timu ambazo uwanja zinaujua, hamuoni haja sasa ya kuondoa hivi vitu ili kuleta unyofu?
Ya, kwanza scenario ile kama iliyotokea sidhani kama utaweza kuiona tena. Kwanza tutaboresha kanuni zetu, tutaziweka ziwe wazi zaidi, lakini kuanzia next season kutakuwa na kanuni kwamba kila mtu, kila timu iwe na uwanja wa mazoezi. Huna uwanja wa mazoezi, basi wewe usahau kucheza ligi. Kwa hiyo hivi vitu vipo.
Tutafanya kazi.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tupo katika hatua ya mwisho kabisa ya mahojiano na mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mnguto. Labda tukupe nafasi, kuna kitu gani unataka ukishauri juu ya mpira wa Tanzania?
Ninachojaribu kushauri ni kwamba timu zetu zitilie maanani sana kuwa na timu za categories za chini, under 20, under 17 na nini. Hawa ndio watakao tengeneza mpira wetu wa baadaye. Hicho ndio kitu cha muhimu sana. Mimi ni mhanga wa kusajili wachezaji wa nje. Lakini katika wachezaji tuliosajili hakuna ambaye ametusaidia kihivyo. Unaona? Mbali ya goalkeeper wetu Matampi ambaye kwa culture yake na yetu sisi haikuendana, akawa ni mchezaji ambaye alikuwa na shida sana. Kwa hiyo tukaamua kwamba tutaachana. Lakini najaribu kuwaelezea viongozi wangu kwamba swala la wachezaji wa nje tujaribu kuachana nalo. Kwa sababu cha kwanza hatupate the rightful players. Lakini cha pili ni kwamba tunagharimika sana. Permit ya mchezaji mmoja mpaka acheze ni karibu milioni 17, 18. Permit ya mchezaji mmoja tu. Na halafu mchezaji huyo huyo next season inabidi umlipie dola 3,000 TFF. Unaona gharama zake hizo. Halafu unaweza ukakuta yule mchezaji anakaa nje, mchezaji wako wa Kitanzania anacheza. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tutilie mkazo. Of course wachezaji wa nje ndio wametusaidia kuboost hii ligi yetu mpaka kuonekana bora. Kwa sababu katika vitu hivyo lazima uwe na wachezaji wazuri pia. Yeah. Sasa ni timu chache tu zinazo afford wao wachezaji wazuri. Singida Black Stars, Azam, Simba, Yanga, na nyingine wa mmoja wawili. Lakini kwa hiyo hao tutawacha hivyo hivyo, wao wana uwezo wenzetu. Lakini hawa wengine wasio na uwezo, mkazo utiliwe kwa wachezaji wetu wa Kitanzania. Kwanza itatusaidia kabisa kupata wachezaji wa CHAN. Kwa hiyo hili ndio ambalo najaribu kuacha nalo, na nikisisitiza kabisa masuala ya secretariat yatiliwe mkazo, kwa sababu ndipo unapoonekana hii klabu yako ni professional kweli au sio professional. Yeah.
Mwenyekiti, umelisahau jambo la beki sakata la Lameck Lawi. Unaondoka COASTAL UNION likiwa bado lilikuwa lijapata ufumbuzi kati ya Simba na COASTAL UNION.
Labda wewe umeliangalia hivyo kwamba halijapata ufumbuzi, lakini si tuna uhakika kabisa lina ufumbuzi, kwa sababu Lameck anacheza Coast. Unaona eh? Ya Lameck alikana kujiunga na Simba. Simba tulishindwa kuwapa kwa sababu makubaliano yetu hawakuyafikia. Unaona? Sasa hiyo ndio mimi nafikiria kwa Lameck Lawi halina
Wanasema ikitokea akihitajika sehemu linarudi tena lile sakata.
akihitajika sehemu. No, Simba ni watu wastaarabu sana. Na kama sio ustaarabu wa Simba saizi nadhani ingekuwa unavyosema sakata la Lawi lipo, labda lingekuwepo. Lakini Simba ni watu wastaarabu na wameangalia pande nyingi sana na wakaona umuhimu wa yule mtoto kucheza mpira. Kwa hiyo hawakuona sababu ya kulifanya liwe sakata, walitaka hili tatizo lifikie mwafaka. Kwa hiyo kama halijafikiwa mwafaka, basi litafikiwa mwafaka tu.
Lipo swala la kuuza wachezaji ukiwa COASTAL UNION. Ni mchezaji gani ambaye ulimuuza kwenda klabu nyingine na gharama zake zilikuwa kubwa na ikaipa faida kubwa COASTAL UNION?
Ya, sisi katika njia yetu mojawapo ya income ni pamoja na kuuza wachezaji. Tunatengeneza wachezaji na mwisho wa siku inakuwa ni biashara yetu.
Tumelazimika iwe biashara yetu kwa sababu hakuna jinsi ambavyo utaweza kumzuia Azam, Simba au Yanga akija kugonga mlangoni kwako. Hakuna jinsi. Kama utaweza kuzuia mlango atauvunja tu. Sasa kuna haja gani mpaka mfikie mlango kuvunjika? Unamtaka nani Lawi? Basi njoo bwana, hela yetu sisi ni hii na tupe. Kwa hiyo mchezaji wa kwanza kabisa aliyetupatia pesa kusema kweli, ni kwa ubunifu tu, ni Bakari Mwamnyeto. Bakari Mwamnyeto alitakiwa na Simba, akatakiwa na Yanga. Wote walinijia. Nikaambia jamani, hatuwezi kumzuia Bakari, lakini naomba tukubaliane kitu kimoja. Wewe si una GSM na wewe si una Mo. Mimi nataka milioni 175 za udhamini. Yeah, mimi nitakuwa nani hii unidhamini, nitadhamini biashara yako. Nipe milioni 150, sorry, 150. Wewe utamchukua Mwamnyeto. Unaona? Simba wakasema ah, bwana hilo itategemea Mo mwenyewe. Lakini Yanga wakajump into the boat wakasema bwana sisi tupe, tuko tayari. Kwa hiyo tuliona kama ni udhamini, lakini ni kwamba kama vile tumemtoa bure, lakini tulikuwa hatuna jinsi, kwa sababu hakukuwa na jinsi ya sisi tungeweza kupata hiyo milioni 150.
Lakini hiyo ilikuwa ni nje ya ada ya usajili, huo udhamini, au ukiacha udhamini,
Hiyo ni nje ya personal terms.
kwa maana ile kuna ile transfer fee ya kwenda kwenye club.
Sisi tumesema bwana, sisi tupe tutangaze klabu yako, sisi tupe huo udhamini, kwa sababu tulikuwa hatuna udhamini. Unaona? Sasa mtu akisema okay, mimi nachukua Mwamnyeto labda nampa milioni 80, wewe kwa nini nikupe 80? Wewe nitakupa 30 tu. Zisingetutosha. Kwa hiyo nikaona kwamba nikamwambia kitu ambacho watakiona rahisi ni wao kumtafuta mdhamini, bwana hebu tudhaminie kosti, sisi tumtaka Mwamnyeto. Na Mwamnyeto alikuwa hot. Kwa hiyo huyo alienda kijinsi hivi. Lakini baada ya hapo sasa tukawa klabu yetu inaweza kudhaminika. Unaona? Ndio tukawa tunapata udhamini. Pamoja na hayo kwa sababu ule udhamini sasa tuliutengenezea misingi, tukaendelea na yule mtu kutudhamini mpaka leo anatudhamini. Lakini tukawa na wachezaji wengine nyota. Tulikuwa na mchezaji Victor Akpan. Tuliyemleta pale for nothing. Tulikuwa na mchezaji mwingine nani?
Akpan mkamuuza Simba Sports
Akpan tukamuuza Simba Sports Club kwa milioni 100.
na hela ikaingia nyingi
Na tukamuuza Sop Azam tukapata milioni 100.
kwenda Azam.
Kwa hiyo ni mwaka ambao tulitengeneza hela kusema kweli. Mwaka wa nyuma tulipata 150, mwaka uliofuata tukapata 200, na tutaendelea. Atakayetokea kumtaka nani Lawi tena tutafanya biashara.
Asante sana mwenyekiti.
Asante.
Naam, tumefika mwisho wa mahojiano yetu na mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mnguto akieleza mengi uongozi wake takriban miaka 10 ndani ya bodi ya ligi, lakini pia uongozi wake ndani ya Coastal Union baada ya yeye kuamua kuto kugombea nafasi hiyo na sasa wana viongozi wapya. Amezungumza mengi, ameeleza wazi juu ya mwenendo wa uendeshaji wa bodi ya ligi, ameeleza namna ambavyo alikuwa anaiongoza Coastal Union, mikasagano alikuwa anakumbana nayo, na hata hilo sakata la hizo klabu kubwa mbili ameyaweka wazi na maamuzi ya bodi ya ligi ni yapi. Nilikuwa mimi Hatim Naeka katika kuongozea mahojiano haya, lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na crew nzima ya Mwananchi Digital, Ali Mlanzi, Victoria Melkiad, na nyuma ya kamera alikuwa Khatibu Mgeja. Tuendelee kutufuatilia kwenye Mwananchi Digital juu ya mahojiano mengine, usikose.